Shukran sana Michael. Na mtazamaji, baadhi ya wakazi wapatao 110 wa Kurasini ambao wanadai mapunjo ya fidia baada ya makazi yao kutathminiwa na kulipwa fidia miaka 8 iliyopita wamemwomba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kuingilia kati ili kupata malipo yao yaliyobaki kiasi cha shilingi milioni 700.
Wakizungumza na waandishi wa habari, wananchi hao wamedai kuwa taratibu zote za uhakiki wa mapunjo yao zilifanyika na vyombo vya serikali ikiwemo TAKUKURU na kubainika kuwa wana haki ya kulipwa kupitia halmashauri ya manispaa Temeke, lakini wakadai ucheleweshaji ambao mpaka sasa bado chanzo chake hakijafahamika.
Tunayo barua ya TAKUKURU ambayo walifanya uchunguzi juu ya madai yetu, wakatujibu. Barua tunayo. Tunayo barua ya mthamini mkuu wa serikali aliyemwandikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi hicho Mheshimiwa Paulo Makonda kumjulisha juu ya uhalali na haki ya malipo hayo. Tunayo barua ya waziri wa TAMISEMI Mchengerwa, kwa sababu alimwandikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kumtaka amjulishe ili jambo analijuaje, amelishughulikia vipi, ili yeye aweze kulifanyia hitimisho.
Huyu mkurugenzi anakubali kabisa, mimi sina neno, sina neno. Wakiniambia nianze kulipa, mimi nalipa. GCM ni kijana safi, hana matatizo, lakini wale mama anahangaika kutafuta kura, na nyinyi mtunamwombea apate kura nyingi, lakini tumuombee sana apate watendaji wazuri. Si kila mtendaji apate watendaji wazuri wenye hofu ya Mungu, waje watekeleze yale mama anayataka.
Wathamini kama ilivyoelekezwa hapa, wathamini wamefanya kazi hiyo, wakaguzi wamefanya kazi hiyo. TAKUKURU naona huenda imeshirikishwa kama ilivyosikia viongozi wetu waliokuwa wanatutangulia kufanya haya, wameshirikishwa. Najua hivi vyombo vitatu ni msemaji mkuu wa serikali wa kuweza kumshauri mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hata juu ngazi zote. Hawa mambo ya ardhi, hawa ndio wenye kutoa tathmini.
Kwa mkurugenzi anasema mna haki ya kulipwa, lakini tunapofuatilia tunaambiwa kwamba mwekezaji apokei simu, mwekezaji akitumiwa barua ajibu. Wananchi tunarudi tunaanza moja, tunaenda kwa mkuu wa mkoa, nayo maneno ni hayo hayo. Tumekutana mkuu wa mkoa siku moja tu, lakini tunafanya juhudi ya kuwasiliana na katibu wake kila siku. Mkuu wa mkoa nafasiana, nafasiana, nafasiana.
Halmashauri ya manispaa Temeke ilikiri kuwatambua wananchi hao na madai yao ya mapunjo ya fidia, ambapo ilisema wanaendelea kuwasiliana na mwekezaji ili kukamilisha zoezi hilo la malipo. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wafanyabiashara ndogo ndogo kata ya Mkwajuni mkoani Songwe wameomba serikali